Naitwa Happiness Shabani Matanyi, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Wanawake na Wasichana wenye Ulemavu Pwani. Madhumuni ya kuanzisha jukwaa hili ni kuona kwamba wanawake na wasichana wenye ulemavu wanatambua haki zao, wanatambua na kutoa elimu wao, kuwapa elimu jinsi ya shughuli wanazozifanya zikiwemo za kiuchumi, ikiwemo kujua haki zao, kama wanapopata shida wajue wakimbilie wapi. Na watu wenye ulemavu mara nyingi hatujui haki zetu. Kwa hiyo jukwaa hili limestiki sana kutoa elimu mbalimbali, kama nilivyosema za kiuchumi, za kisheria. Tutakuwa na wataalamu ambao wanajua sheria, tutakuwa na mikutano mbalimbali ambayo tutakuwa tunaiandaa, tunawaalika watu wa sheria waweze kuja kuweza kuongea nao, au na maafisa ustawi pia waweze kuja kuongea nao ili kujua haki zao ziko wapi na nini wafanye wanapopata tatizo. Na jukwaa hili tumelianza tumeanza mwezi wa 10 mwaka 2022 huu. Kwa hiyo jukwaa letu sisi ni jipya, na tumeamua kuanzisha jukwaa hili kwa kuona tulifanya utafiti hapo nyuma tukabaini kwamba kuna vitendo vingi vya ukatili vinavyofanywa na watu kwa watu wenye ulemavu, hususan wanawake na wasichana na watoto. Tunafanyiwa ukatili mwingi sana. Baada ya kufanya utafiti huo, tukaona ni vema tuanzishe jukwaa letu ambalo litakuwa chachu, linatoa msukumo kwa serikali, kwa sekta binafsi, ili kuona kwamba yale mambo yetu ambayo tunayataka, unyanyapaa usiwepo, sisi tushirikishwe sehemu mbalimbali, kwenye mikutano, kwenye ajira, kama kuna ambao wana sifa za kupata ajira washirikishwe kwenye ajira. Kwa hiyo jukwaa hili kwa kifupi limelenga kutoa elimu mbalimbali ya kujitambua hususan hasa kwa watu wenye ulemavu.
Asante. Kwa majina naitwa Peris Charles. Kwa upande wa wasichana wenye ulemavu, tulichojipanga sisi kama jukwaa, tunatamani sana kupanua wigo, twende mbali zaidi, kwa sababu kwa hapa mjini angalau elimu inatolewa mara kwa mara, lakini huko pembezoni kabisa hakuna elimu kama hiyo. Kwa hiyo sisi tulichojipanga kama jukwaa, tunatamani sana kwenda vijijini, kwenda kukutana na wasichana, hasa wasichana wenye ulemavu, ili tuwape elimu ambayo hiyo elimu itawasaidia endapo kama watakutana na hizo changamoto, wajue ni jinsi gani ya kwenda kuripoti, au ni wapi au ni nani amwendee ambaye anaweza akamsaidia katika hiyo changamoto aliyopitia. Kwa sababu tumegundua kwamba pembezoni wasichana wengi wengine wameharibiwa maisha, wameacha shule, imewaletea changamoto kiasi kana kwamba mpaka anajificha ndani. Wakati tulipokuwa Singida, tulienda Singida kipindi fulani, msichana mmoja alikuwa ametoka kama sio Simiyu, alikuwa ametoka Shinyanga, ni mlemavu wa viungo. Anasema mimi nimepata ulemavu kwa sababu mjomba wangu alinibaka. Alimbaka, fikiria akiwa msichana mdogo, mjomba alimbaka mpaka kumvunja na hizi nyonga. Kwa hiyo yule msichana ana ulemavu wa mguu kwa sababu mjomba alimbaka. Sasa kipindi hicho anasema yeye hakujua aelekee wapi, hakujua akatoe taarifa wapi. Kumbe elimu hii angeipata mapema, angejua ni wapi aende akatoe hii taarifa. Lakini kwa sababu hakupata hiyo elimu, hata ikamletea shida, akawa anajificha tu ndani, kwa sababu wakawa wanamtania, mkaza mjomba huyo, mke wa mjomba huyo, mke wa mjomba huyo. Kwa hiyo akawa anaona aibu, anasema anajificha ndani. Lakini kumbe angepata hii elimu mapema, ingeweza kumsaidia hata Akajiamini kwanza, kwamba mimi japo nimekutana na hivi, lakini bado mimi ni msichana na bado nitakuwa mwanamke. Kwa hiyo nisimamaje au nifanyeje ili niweze kuwa imara zaidi. Hicho ndo kimetugusa zaidi kwamba twende pembezoni kwa ajili ya kukutana na wasichana, kuwapa elimu waweze kujiamini, hata linapomkuta ajue anakwenda wapi kutoa taarifa, ajue nisimamaje kama msichana ili niweze kupata haki zangu zile za msingi. Hilo ndo lengo letu kubwa kwa NEY TV.
Jina langu naitwa Regina Mbadi. Mimi ni katibu wa jukwaa hili la wanawake na wasichana wenye ulemavu Kibaha. Fanya utafiti ambao tumeanza kuangalia miundombinu, kutembelea baadhi za ofisi. Tumekuja bahati nzuri katika kufanya utafiti na katika taratibu zetu za jukwaa ni kwamba tutafanya kazi sisi na afisa maendeleo ya jamii, afisa ustawi wa jamii, daktari na polisi upande wa dawati. Hawa watu ndio ambao sisi tutafanya nao kazi. Kwa maana hiyo, huo utafiti tuliofanya, kwa mfano huko kwenye miundombinu hospitali, lazima katika vikao vyetu tutakuwa na daktari. Kwa hivyo ni jukumu letu sisi, kilio chetu kitamfikia daktari aone, na ameona mwenyewe, tulikuwa tunazunguka naye. Kwa hivyo wameona na wameona hali halisi kwamba kweli kile ambacho wamepanga katika kujenga zile hospitali zao walisahau ama hawakuzingatia kwamba kutakuwa na watu wenye ulemavu ambao wanahitaji kupita maeneo yale. Walijihesabu wao wenyewe tu kama wazima. Kwa hivyo ujumbe utafika sahihi kabisa, kwa sababu viongozi hawa sisi hatutaachana nao. Kila wakati tukifanya vikao, tukitoa elimu, tutakuwa na hao maafisa ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, daktari na askari ambao ni dawati. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa ujumbe wetu utafika, vilio vyetu vitafika, na ushauri wetu tutakaokuwa tunatoa wataupokea. Kwa hivyo sisi awamu ijayo itakuwa ni kazi yetu kufuatilia matokeo. Tuliomba hapa pawe hivi, pameendaje? Tuliomba hapa pawe hivi, pameendaje? Unajua, unapokuwa unadai haki haiwezi kuja mara moja ghafla, lakini sisi tutaendelea kupaza sauti kwa kushirikiana na viongozi wetu, na hawa tuliowalenga kufanya nao kazi ni watu sahihi kabisa, ndio wanaofika mpaka kwenye jamii. Tunaamini tukiongea na wao tayari tumeongea na mkurugenzi wa wilaya wa halmashauri ya Kibaha. Kwa hivyo ujumbe utafika, na sisi pia tuna mpango wa kumuona mkurugenzi kuhakikisha yale ambayo tumeyafanya yamefika mezani kwake. Kwa hivyo tutaendelea kufuatilia. Tuna imani kabisa kwa sauti zetu, kupaza sauti na kufuatilia kupitia viongozi wetu hawa tunaofanya nao kazi, mabadiliko yatatokea kuanzia mwaka kesho. Kipindi si muda mrefu atafanya.